Kuhakikisha tunakuwa mabingwa katika kombe la FA.
Kwa mara pili Yanga unampiga hapa hapa kwenye uwanja wako. Mara kwanza umempiga kwenye ligi na leo unampiga kwenye FA.
Ukiangalia game nyingi tunacheza na Yanga ni game ambazo tuzidiani sana. Hata zile anazonifunga yeye ni kama anakuwa ananibahatisha. Kwa kweli nimegundua dawa yake na leo nampiga mara mbili mfululizo. Nasema kwamba wana timu sio mbaya sana lakini sio nzuri sana ambayo haitishi sana. Kwa kweli nawapongeza wachezaji wangu, wameweza kufanya kile kitu ambacho sisi tunahitaji wakifanya.
Nzuri. Kwa hiyo Yanga sasa hivi hawataki kulalamika, wakapumzike, wasubiri msimu ujao. Sisi tunaenda mbele, watuachie tutoe ubingwa wa FA. Akija hapa Azam tunamtwanga.
Sawa, labda tunafahamu kwamba mkuu wa mkoa ni shabiki nambari 1 wa Yanga, na wewe kama shabiki wa Lipuli, hebu tuhadisie kidogo pale juu ilikuwaje baada ya zile goli mbili kufungwa?
Mimi ni shabiki nambari 1 wa Lipuli, lakini mkuu wa mkoa sio nambari 1 wa Yanga, sio nambari 100 na 100 ngapi na ngapi huko. Alikuwa anatetemeka lakini kajitahidi kuvumilia. Nimuombee tu hili limtulize, ajue kwamba kikosi cha Lipuli ni kikosi kikubwa sasa hivi, kina wachezaji mashuhuri na wazuri. Kwa hiyo aendelee na anaendelea kutusupport, sio kwamba leo tu kwa sababu Yanga anacheza. Ingekuja Simba hapa ungeona mihela ambayo ingemwaga kutoka kwake. Kwa mimi naendelea kumpongeza mkuu wangu, aendelee kutupa support, lakini niwahakikishie wana Iringa, Lipuli itakuwa bingwa wa FA.
Labda nini hasa kinakufanya uamini kwamba Lipuli inakuwa bingwa wa FA?
Timu iliyobaki sio timu, haitutishi. Tushacheza nayo, tunaijua vizuri. Timu zinazotisha hapa zilikuwa hizi mbili tu. Yanga ilikuwa inatutisha kidogo na Simba ndo zinazotutisha, lakini kwa Azam ni wenzetu wale.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.